Ya maisha, yani hii siri inabidi uweze kuipata kwa sababu unajua kuna na wakati uko na mbaba wako. Unajua sasa ukiishia tu baba afu usiposema Mungu, kuna mtu yuko na mbaba wake hapo anajua anamsaidia au anakuwaga na muda tu si ndio bwana Gift?
Kabisa kabisa.
Watu wanawadhamini bana wa mababa wao.
Lakini ukiwa na Mungu bwana, kila kitu kinakaa sawa.
Kinakuwa safi kabisa. Na ndivyo ulivyoanza 2024 ndugu yangu.
Ndio.
Siri yangu.
Siri yangu.
Hongera sana kwa huduma.
Asante, nashukuru sana.
Karibu sana ndani ya Fresh Gala.
Nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa uhai ambao amenipa mpaka kuwa hai hivi leo. Si kana kwamba mimi ni mwema sana kuliko hao wengine, lakini pia nakushukuru kakaangu Boniface Magupa, mara nyingi sana umekuwa ukinitia moyo na kunisupport na kipindi chote cha huduma yangu.
Oh yes. Ndio.
Mungu akubariki sana, asikupungukie.
Amen. Mimi nikupongeze kwa sababu bado umeendelea kuwa na kasi kubwa sana katika swala zima la uimbaji. Kila mwaka unaendelea kuwa wa moto kweli kweli.
Asante, nashukuru kwa hilo.
Una miaka mingapi katika huduma mpaka sasa?
Sasa hivi naenda kwenye miaka 10.
10. Dubu. Ndani ya miaka 10 umeshakuwa na albums ngapi?
Nyimbo kiukweli nina album mbili, lakini nilipanga kila mwisho wa mwaka niwe najaribu kutoa wimbo angalau wenye viwango vikubwa zaidi.
Okay. Oh yes.
Na nilianza na Unitetee, nimekuja na huu Siri Yangu.
Okay. Ndio.
Nafikiri mwenyewe unaona kuna mabadiliko fulani katika uimbaji wangu.
Yeah. Naona ni unafanya mazoezi sana ama ndio upako tu umeshuka?
Hapana, sio mazoezi sana. Mazoezi ni kawaida tu, lakini namshukuru Mungu kwa sababu wapo watu ambao wanashirikiana na mimi, wananitia moyo, wananisapoti, tunashare idea mpaka tunapata kitu kizuri.
Okay. Safi sana. Sasa bana, nataka kuweza kufahamu na pamoja na mashabiki na wadau wote wa muziki wa Injili. Gift Mwamba 2024, mipango yako ikoje? Tayari umeachia Siri Yangu, lakini tutegemee nini hasa ndani ya huu mwaka?
Ndani ya huu mwaka namshukuru Mungu, natamani sana huu mwaka kwanza kabisa wategemea kupata video kali sana ya Siri Yangu pamoja na wimbo ambao unaitwa Unitetee.
Video kali. Wow.
Na huu mwaka nitaanza na hizo video mbili nzuri, na imani Mungu atanisaidia nitafanya kitu kizuri.
Oh yes.
Kikubwa nachoomba ni watu kuendelea kusapoti huduma yangu, kuendelea kusapoti kazi yangu. Mungu awabariki sana, kwa sababu hizi huduma zinahitaji sana kutiwa moyo, kusapotiwa ili kazi ya Mungu iweze kwenda mbele. Peke yangu mimi siwezi kwenda.
Okay.
Unajua, unapofanya kazi fulani kuna mazingira fulani ya studio unapitia ni magumu na unajinyima, unafanya kazi yako, lakini at least ukipata watu ambao wanakuunga mkono kwa kile ambacho unakifanya huwa inatia moyo sana.
Ndio. Ndio. Okay, safi sana. Kuna mengi ambayo wenzako wanafanya, najua pia unaona na unajifunza mengi kwao. Watu wanaandaa events kubwa kubwa sana. Una mpango huo pia kuwa na event yoyote mwaka huu?
Nina mpango huo, lakini kikubwa kinachokuwa kinashindwa kufikia kufanya hivyo vitu ni nguvu ya, unajua peke yangu mimi siwezi, kama nilivyosema.
Ndio.
Nikipata watu ambao wanaweza kanishika mkono tunaweza tukafanya event, lakini kikubwa kwa sasa hivi bado nipo nategemea nguvu ya watu, nategemea nguvu ya mashabiki waendelee kunisupport ili huduma yangu iendelee kukua zaidi.
Ndio. Oh yes. Okay, sawa. Gift, ni nini ambacho kilikusukuma kuimba mpaka sasa hivi yani tunakuona unaimba? Hebu turudi hapo.
Kiukweli kuna kastori kidogo. Mimi kiukweli ni katika watu ambao nilikuwa sina ndoto ya kuimba ni mimi kabisa, lakini kutokana na mapito, changamoto ambazo nimekutana nazo hadi kuwa hai hivi leo, kwa watu ambao wanajua historia yangu ya maisha ni kama ni muujiza.
Okay. Imekuwaje?
Mungu ameninusuru na vitu vingi sana vya ambavyo vimenifanya mpaka mimi nifikie hatua hii hapa nilipo.
Ndio.
Unajua, nazungumza hivi kwa sababu kuna nyakati fulani ambazo watu, jamii yako unaoishi nao wanakuwa wamekukatia tamaa na kuona kwamba huyu ni mtu wa kufa tu.
Okay.
Lakini wakati huo kumbe Mungu anasema lipo kusudi kwa huyu kijana, anampitisha kwenye mazingira haya ili mradi aje kuwa ushuhuda kwa watu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilipo hapa sasa hivi, kwa watu ambao wanajua historia yangu ni ushuhuda tosha.
Okay.
Lakini kuna siku moja nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Shaz Melody ambaye anaimba Bongo Flava. Ni mtu ambaye amekuwa msaada mzuri sana kwangu na amekuwa akinisupport sana.
Oh yes.
Aliyenishawishi mimi akisema Gift, nilimshikisha tu, unajua.
Naiona kesho yangu ile yaja, pamoja na magumu naiona kesho yangu ile yaja, kesho yangu naiona kesho